Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Team Zari's Boss Lady. Naona bwana wanazidi bado kumchamba kweli kweli Tanasha Donna Oketch. Sijui Aisha wakosea nini bwana mdada wa watu.
Ya kwamba yes ndo ametoka wa mwisho kutoka kwa Mondi, kwa wanakuwa wanamcheka anayoyapitia sasa hivi, mazonge, matatizo mengi anayoyapitia yanayomkuta baada ya kusemekana Mondi sasa hivi yuko na Zuhura Kopa. Kwa hiyo wanasema kwamba sasa hivi anayeumia sana ni Tanasha Donna Oketch, ndo anayeteseka kwa sababu Zari tayari ana mtu wake. Zari tena sio wa kurudi tena kwa Mondi, ana maisha yake mengine kabisa. Ya kilichobaki tu ni kulea watoto wao kama kawaida.
Kwa Tanasha na Hamisa ndo bado wako single. Wamechukua hapa ujumbe Zari Nation wamechukua hapa ujumbe wa Tanasha Donna Oketch bwana ambao aliweza kuandika siku ya juzi
Yalikuwa ni juzi hao.
Ya alienda kuandika kwamba naelewa kuhusiana na ndoa za mitala na vitu vyote hivyo lakini Allah ananijua mimi kwamba sikuumbwa kwa ajili ya hilo. So anasema kwamba ni mimi mwenyewe au unikose.
Ubaki na yeye kwa maana yake yeye kama ukimpenda Tanasha Donna Oketch,
Ni either ubaki na yeye peke yake umkose, uoe mtu mwingine.
uwe na yeye peke au aende uchukue mtu mwingine, lakini sio kukubali kuwa kwenye mlundikano, kuwa kwenye ndoa za watu wengi. Sasa siwezi mimi.
Na anasema kwamba na kama ukiona mimi najaribu kupigania penzi kwa mwanaume na kutafuta attention tofauti tofauti, basi nipige kibao.
Siku kimuona
Siku kimuona.
kama anapigania, yani Diamond yuko na Zuchu naye bado anajivutavuta kwa Mondi. Kwa maana yake, kwa maana hiyo niweza kusema kwamba hawezi katokea tena akaja kuwa na Mondi, kwa sababu tayari Mondi anasema kwamba yuko na Zuchu, na yeye anasema kwamba ukiniona mimi napigania mwanaume basi nipige vibao. Hajaumbwa kugombania penzi hata siku moja.
Zari Nation akaja akasema Mama NJ, kubali tu Zundo kiboko yako. Anasema kwamba mimi nilizani tayari umesha move on, kumbe bado unaumia. Kashasahau kwamba alitumiwa tiketi akaja kukatishwa viuno na next day mwanaume akaenda kumkana kwenye redio. Anasema it's me alone, wakati ulifeki na ile birthday date ya NJ ifanane na ya Diamond Platnumz na wewe ufanane na mama mkwe.
Jamani. Sasa ya nini hayo? Yaani kwamba Tanasha akatengeneza tarehe ya kufanana na Mama Dangote.
Yeah. Lakini pia akafeki pia hata na ya mtoto
Jamani. Ili afanye tarehe 2. Kwa sababu of course ile walisema kwamba mtoto alizaliwa toka mwezi wa 9, si tarehe ngapi, kwa si tarehe 27, si kila mtu akaongea mtoto yupo, si ni nini, wanasubiria ifike tarehe 2. Lakini Tanasha kuja kusema kwamba NJ mimba yake ilivuka miezi, ilipitiliza. Kwa hiyo ile kitendo cha kusema ilipitiliza ndio watu wanaamini kwamba alifanya makusudi ili aweze kuzaa tarehe 2 ili afananie na Mondi, kwamba yeye akiwa anasherehekea 77 na Mama Dangote, lakini pia watakuwa wanasherehekea tarehe 2 mwezi wa 10 na Diamond mtoto wake.
alipitilizisha.
Kwa hiyo kwa lazima lazima, lakini sidhani kama inaweza inawezekana ila ya Tanasha kufeki awe afanye na Mama Dangote.
Kwa sababu kwamba jamani, kwani Omah Lay yuko wapi? Sasa kwamba hana kiki tena. Kwa sababu kwamba hata kama sijaelewa, lakini ndio hivyo, mzao wa pwani, mtoto wa Unguja kashikilia mpini kwa sasa. Anasema kutoka ni shughuli.
Anataka jipitishe mbele yake, atakula ya kichwa kwamba mimi ni mzao mtoto wa pwani, mzao wa Unguja. Sawa,
Anasema kwamba nifunde na mimi jamani.
niwe kama yeye, kama Zuhura Kopa.
Mwingine sasa kwamba dada, si unajua tena watoto wa Zenji hatuna show mbovu. Shikamoo dada mkubwa Zuchu.
Kwa kuweza kuchukua nafasi yako. Na Zuchu anafurahia, Zuchu maskini ana aibu. Watu wanasema kwamba Zuchu alikuwa ni Zuchu alikuwa anataka vile, anataka atamke, lakini Diamond anakuwa na time na yuko kuongea haraka haraka ile jana, yani anamwai, yani Zuchu si nini, mna date? No. Yani Diamond alikuwa anawahi chap kuongea, alafu anambia Zuchu ana kitu anatamani kuongea, lakini bado Mondi anakuwa na time, ana overtake. Maana yake watu wanasema kama kuna kitu hapa mnachoficha nini?
Wanasema kwamba ataumia sana, sio rahisi kumove on kutoka kwenye mahusiano ambayo uliahidiwa ndoa. The Nation anasema kwamba si tu ndoa, alichange mpaka dini kwa ajili ya ndoa.
Ili kwa maana yake Monde alimwambia kwamba ili tufunge ndoa lazima uslimu, wewe Muislamu. Simama neno, taslimu tu. Nitaitwa Bi Aisha. Kwani tatizo nini? Nasema Bi Aisha ipewa na Esma? Okay.
Kwa sababu kwamba anajitekenya alafu anacheka mwenyewe. Wanasema kwamba wanaona gere, he gonna wife me, wanasema kwamba you ever, kwamba don't you ever leave me solo na mambo mengine. Ona sasa alijiona Beyonce huyo, ila ndiyo maisha yalivyo. Utulie sasa, zamu ya Chuchu, ila papaa mbinguni ataionea kwenye 18.
Don't ever leave me solo. Kwa watu nakwambia unaishi nalo, yani kwambia ulijifanya. Utuwape misemo wanokonoko.
Ever leave me solo.
Don't leave me solo. Lakini watu wakaishi nayo wakamwambia wewe.
Kwamba don't ever leave me solo.
Okay.
Kwa sababu kwamba akasirike atangaze the real birthday date.
Nani Tanasha Donna? Kwa maana yake kama anasema mimi bana nidanganya sio tarehe hiyo.
Itafika tu hiyo siku.
Lakini hamna, ingekuwa imeshajulikana kwa sababu sidhani kama ndo mara ya kwanza kusherehekea birthday party yake. Maana yake hata wale wenzake sasa, wewe mbona uko unasherehekea kipindi kile tarehe ngapi mwezi wa ngapi? Mbona tena umebadilisha? Sidhani kama anaweza kufanya hicho kitu cha kubadilisha dina tarehe ili iweje sasa kwa mfano.
Sasa kwamba nyie mwe mnaandika Kiswahili basi, wengine shule hatujaenda, tuwekeni translation. Mwingine anasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema kwamba kiukweli anaumia sana. Anasema kwamba yeye alikuja na kutegesha mimba akijua atapata kitu, then boom, akakataliwa mbele ya umati.
Donna Kechi Tanasha. Donna Kechi Tanasha Donna.
Kwa sababu kwamba yani huyu dada bwana alijifanya ka move on, kumbe hakumove bado, anamtaka Diamond. Mchuzi kabisa huyu. Kwa sababu kwamba huyu hata haja move on, Mondi hakukua wake Omalai, kwani aliendaje jamani? Kwa sababu kwamba nilikuwa nasubiria sana uposti. Inavyoonekana kwamba huyu binti anaumia sana. Wanaona gere amepigwa na kitu kizito kichwani na atuachane sasa. Alikuwa hajaamini bado mpaka EP imetoka ndio kaamka na haamini anachokiona.
Tanasha na kazi na yeye kwa Team Zari anateseka mno.
Acha.